Leo ikiwa ni serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ikiwa imetimiza siku 100 tangu ingie madarakani kuendesha taifa hili, Channel 10 imezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupata maoni juu ya utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano iliyoingia madarakani kwa kauli mbiu ya hapa kazi tu.
Nilikuwa naomba serikali hasa ya awamu hii ya tano izingatie zaidi ile harakati ilikuwa imeanzishwa kuhusu kutenga mashamba ya wakulima na wafugaji, kwa sababu zaidi kinachotokana na tatizo hili sasa hivi ni ukosefu wa ardhi kwa mgawanyo unaotakiwa. Kwa mfano, wafugaji wawe na eneo lao na wakulima wawe na eneo lao. Ikitengwa namna hiyo, sina shaka hayo maeneo yatakuwa safi na hawatakuwa na mgongano mwingine tena.
Mimi nikiwa kama dereva bodaboda, kiukweli naweza nikasema tunaonelewa sana, hatutendewi haki. Sisi tunakamatwa mjini pasipo sababu, wanatupiga na marungu. Yani of course, yani imekuwa tafrani yani mjini kiukweli. Yani hatuelewi hatima yetu sisi bodaboda, sababu kuna baadhi ya vijana walishakuwa wezi, wameacha uwizi kwa sababu kwa hii issue ambao wanaifanya sasa hivi ya bodaboda, ila mwisho wa siku watarudi tena kwenye hili janga la uwizi. Sasa sielewi, yani kwa siku 100 za Magufuli mimi kiukweli mimi bado sijaona hatutendei haki sisi vijana.
Kwa upande wangu siku 100 za Magufuli kwamba mimi bodaboda naona bado si haki. Haki kivipi? Huku mjini maskari sisi vijana watufanyii haki kabisa. Wanakukagua kila kitu nacho na bado wanakuandikia faini. Faini zao zimekuwa hazina viwango, unaandikiwa mpaka 150. Hivi mimi 150 nitaitolea wapi? Mimi kwa siku kipato changu ni shilingi 20,000, 25. Bosi namlipa shilingi 10,000. Nikiweka mafuta ya shilingi 5,000 nabaki na shilingi 10,000 na familia yangu. Naandikiwa 150,000 nitaipata wapi? Si ndio mwanzo kwenda kukaba.
Naam, hayo ni maoni ya wananchi, lakini serikali yenyewe kwa upande wake ya awamu ya tano imetoa tathmini yake ya kipindi cha siku 100 tangu iingie madarakani.
Moja ya mambo makubwa tunayojifunza kutoka kwa rais wetu katika siku 100 za kwanza za serikali yake ni umuhimu wa kupambanua na kuelekeza rasilimali zetu kwenye maeneo ya vipaumbele vikubwa zaidi. Serikali ya awamu ya tano imewawezesha wananchi wote kufahamu kuwa nchi yetu haiwezi kupiga hatua kubwa kimaendeleo itakayotuwezesha kumaliza kero zinazotukabili na kufikia hadhi ya nchi ya uchumi wa kati ifikapo 2025 bila ya kuwa na vipaumbele na kuvisimamia. Si kwamba dhana ya vipaumbele ni mpya, la hasha. Tulikuwa tunaizungumzia siku zote, lakini rais huyu ameitekeleza kwa namna iliyovutia hisia za Watanzania na watu wengine barani Afrika na duniani.